Eh bwana, naona saa unataka kuondoka kabisa na bado hatujaagiza, yani hata kura bado hatujala. Umesimama hivyo, unataka kwenda wapi saa?
Yaani mjomba, unauliza kwa ajili gani nataka kuondoka, unasema sababu hatujala. Tunakula nini sasa na hela yenyewe hatuna? Au unataka tukamatwe tupigwe hapa tuitwe kelele za wizi?
He kijana, nani atuite kelele za wizi saa? Tumejipanga vizuri, diri ni ile lile. Yani ile wazo lokupa tukilifata vizuri, yani hapa mmoja anatangulia kuondoka, alafu mwingine anafata, tunawakimbia wakati huo tushawakopa saa.
Shida sio kuwakimbia, shida sio kuwakopa, shida ni wewe. Yaani wewe umegoma kuwa mtu wa pili kuondoka. Hilo si wazo lako? Sawa, tunaita chakula, tunakula, mi nakuwa wa kwanza kuondoka.
Na hapo we kijana, shida ni wewe hapo sawa. Yaani mi ndo natakiwa niwe mtu wa kwanza ili wewe uwe mtu wa pili, hata akisanuka we mbio unazo utakimbia. Sasa mi si watanikamati hapo nje na nikikamatwa mimi.
Ukikamatwa wewe haina shida, wewe si ushasema kabisa, we ni msela since day one, unaogopa nini msela kukimbia? Kwanza gerezani ndo masela wapo, utaenda huko haina shida.
Ah we, nani aende gerezani saa? Yaani gerezani kubaya, hata kama anagawa ugali wa bure. Yaani kule ni kubaya kabisa, usiende kijana wangu. Yaani fanya vyote ila hakikisha huendi gerezani.
Tena umesema kabisa hapo, gerezani wanagawa ugali wa bure, si chakula cha bure. Sasa ndo uende mjomba wangu huko utakuwa unakula bure, yani una hela unakula, yani hata uwazi, yani unakula vya serikali.
Shida sio vya serikali ya kijana, shida ni kwamba utaviripia, hakuna cha bure chini ya jua. Yaani lazima utaviripia, utafanya kazi huko, yaani bora hata huko uraiani kijana.
Sasa msela kama msela mjomba wangu, wewe si unajiita msela? Msela gani anaogopa kufanya kazi, tena kazi za kiserikali kabisa. Si unazijua kazi za kiserikali? We nenda tu huko. Haya, hapa cha msingi tule, ukamatwe uende gerezani, au unasemaje mjomba wangu?
Yaani we ankore, hebu jua kwanza kutofautisha hapo kati ya kazi za kiserikali na kazi ya serikali. Kazi ya serikali ndio hizi kazi za maofisini, alafu kazi za kiserikali ni huko. Tofautisha hayo maneno mawili bwana, kazi ya kiserikali na kazi ya serikali.
Yaani hapo sio kutofautisha, kikubwa ni neno serikali lipo, hata ingekuwa kazi za viserikali, kikubwa ni serikali ndio inatoa hizo kazi. Kwa hiyo usiogope, we ni msela, mimi nakutegemea, we sio mama. Yaani kwenda huko kazi za kiserikali, we sio mama, we ni msela, jembe langu kabisa.
Ya kijana, embu acha ujinga sasa, afu umesimama mbali huko, unaropoka ropoka, mwisho atatusikia sasa. Mpango wetu ni ule ule, tunakula, afu wewe mmoja anatangulia kutoka nje, anasema anaenda kutoa hela, afu tunakimbia, si unaelewa sasa, tuwe serious na huu mpango.
Shida mjomba sio kuwa serious, shida mpango wako wewe ndio haupo vizuri. Yaani kabla ya kutoa hilo wazo lako ilibidi uchunguze humu ndani. Yaani mpango wako ushafeli kabisa.
Eh bwana, yaani kwa hii njaa uliokuwa nayo kijana, huo muda wa kuchunguza chunguza ningeutoa wapi saa? Zaidi zaidi nimekuja bwana, hilo ndo diri tulifatishe basi. Njoo ukae hapa mezani tuagize, halafu hivyo yani tunapita kama hatupo yani.
Hapana mjomba, hapo tutakamatika. Maana sababu ya kufanya mtu atoke nje hapa kwa mamuza, tunasema tunaenda kutoa hela. Aya, unaenda kutoa hela gani? Na wana pale sehemu ya kutolea hela, wana wakala wao humu humu ndani. Yaani huduma za kutolea hela zipo humu humu ndani. Yaani hiyo sababu tutakamatwa tu.
Eh bwana, inabidi ufikirie mara mbili mbili, yaani mi ni mjanja kuliko hata wewe. Nishakwambia mi ni msara since day one bwana, acha nijisifie kidogo. Yaani kwenye hilo limekwisha, hapo si tunaambia tunaenda kufuata lipa namba, wenyewe lipa namba hawana hapa.
Mjomba, kuwa makini ujue. Yaani ukigeuka pale nyuma tu wameandika lipa namba, mitandao yote tena zimewekwa. Yaani tutakamatika, yaani tukishakula humu ndani hatutoki ujue.
Do, yaani we kijana, sasa tutafanyaje sasa? Lipa namba ipo, sehemu za kutolea hela zipo. Haya, mpango wangu umeferi sasa, yaani sijui tunafanyaje. Hebu ufikiria hapo ili tupate namna ya kula.
Si unanijua tena mi mjomba, sijawahi kufeli kwenye mawazo. Na wazo langu hapa moja, hilo wazo sijui utalikubali. Maana ukilikubali hapa ndo uhakika kabisa tunafanikiwa mara.
Mara ngapi kijana? Embu sema. Yaani kama hilo wazo tunafanikiwa mara nyingi, wewe sema kama ni mara 100 au ni mara ngapi. Mbona unajiumauma unakaa kimya? Au huo mchongo umekuwa mgumu kufikiria?
Yaani huo mchongo tunafanikiwa mara zote, so mara 100 ni mara zote. So huo mchongo wenyewe hapa, yaani sijui utakubali, embu, yaani utakubali au?
Yaani wewe kijana, yaani anko wangu kabisa, mbele ya njaa mimi tena lazima nkubali kabisa. Hebu niambie haraka haraka basi, si unakajua kanjaa kenyewe kaka nagonga, yaani kanansumbua, niambie haraka haraka saa.
Yaani anko, mi nakwambia nisikize kwa makini. Yaani hapa kati yetu sisi mmoja anatakiwa apandishe mapepo. Yaani unapandisha mapepo ile serious, unapiga makelele.
Sasa we kijana, mbona hiyo itakuwa ngumu? Tukipandisha mapepo watu si watajaa hapa. So mapepo na kupewa chakula itakuwaje? Si utaanza kuombea watu hapa, afu mwisho wa siku basi unaamka hamna chochote ambacho tutapata chakula.
Jamani mjomba, wazo si la kwangu, nisikilize. Mmoja akishapandisha mapepo, alobaki anaenda kuchota chakula kule anakificha. Watu wanavyokuja kutuombea, mwingine anakuwa jikoni kule kashachukua chakula, baadaye huyu anaamka, tunaondoka tukatoa chakula chetu tumeficha.
Ona saa, hadi mwishoni unamung'unya mung'unya. Sasa hapo kwenye kipengele cha kuwa na mapepo mi kwangu kigumu, na kwenye kipengele cha kwenda kuiba kule, mbona kwangu kinakuwa kigumu tena? Sasa mi nitakuwa wapi? Au niwe mtu ambaye atakuombea wewe ukiwa na mapepo?
Sasa mjomba, we msela gani unaogopa kuiba, tena unaiba chakula ili tukale? Haya, tuachane na kuiba. Haya, msela gani ambaye unataka uniombee mimi, alafu ukiwa unaniombea mimi nani anachukua chakula? Mbona hili dili ishafeli? Uoga wako ndo unatupotezea dili ujue.
Sawa mjomba wangu, lakini kumbuka mi ni mwanakwaya bwana. Kama wanakwaya kule tunafundishwa na kuombea. Kwa mimi ukipandisha mapepo na kuombea mapepo yanatoka kabisa. Unakuja unaamka unakuwa mtu sawa, mapepo hauna.
Yaani mjomba, mimi sio kaa na mapepo, napandisha mapepo feki, mapepo ya kuigiza ili tufanikiwe. Sasa wewe unaniombea serious ya mapepo gani nilokuwa nayo?
Sawa mjomba, ni sawa sawa kabisa. Sasa ungesema toka muda kuwa una mapepo, yani tunaigiza. Mi nikajua serious unapandisha mapepo yenyewe yale mapepo mapepo. Ndo maana mi nikataka niwe serious nianze kuombea.
Yaani uniombee ili iwaje? Ah, ni mjomba na hujawahi kuaga serious. Ndio maana mimi nakuitaga mama. Msela gani unashindwa kuwa kujiongeza, yani unashindwa kujiongeza. Unataka nikuite msela, wewe ni mama tu.
He bwana, usiniite mama, ni bora hata uniite msera au niite mwanakwaya. Hujui mi unanivunjia heshima. Mi mjomba ni mama kweli, lakini mi ni msera. Au ita hata mwanakwaya basi kama hutaki kuita msera.
Da, afu hapo ulivyosema nikuite mwanakwaya umenikumbusha. Wewe si mwanakwaya kanisani kule kabisa. Hivi vipi, hamna vipaimara huko leo? Twende tukale kwa watu kwenye sherehe zao bure.
Yaani we kijana, acha njia zako za ajabu. Yaani hamna kipaimara, hakuna cha ubatizo wala cha nini, hata ndoa hamna. Yaani kumekauka huu msimu, ndio maana tupo huku tunapambana ture. Sasa hilo dili lako sijui wazo lako limefeli, tunafanyaje sasa?
Dili sio kama limefeli, sema dili wewe ndo umefelisha uoga wako tu. Hapa ningekuwa tayari nishajilipua mwenyewe, nimepandisha mapepo, watu wanakuja wananiangalia mimi, wanafuata chakula tunaondoka. Ila kwa kuwa umeogopa, basi hamna namna, tutafanyaje sasa?
He bwana, hapo hamna namna. Yaani hiyo ishashindikana kabisa. Nani anijiripue? Yaani nijiripue mimi nimekuwa bomu. Hiyo ishashindikana kabisa. Basi tuachane nayo, tufanye mambo mengine bwana. Tufikirie idea nyingine, yaani wazo jingine hapo la kufanya ili ture.
Basi sawa mjomba, niko na wazo jengine kabisa. Na ili wazo ukilikataa sijui itakuwaje. Maana mjomba wangu wewe nakujua. Yaani akili ya kujiongeza huna. Yaani wewe unachojiongeza ni kujiita msela tu.
Yaani we kijana, anko wangu, Tabia kusema sema hiyo, ujue mjomba ni mama, mimi ni mamako kwa malezi. Alafu unanisema sema hivyo, nitakupa laana, nitakupa laana ujue.
Yaani mjomba, hiyo laana hata siogopi. Wewe ukinipa laana naichukua naenda kuiuza huko. Mi siwezi kaa na vitu yani afu vina hela kabisa. Wewe lete tu hiyo laana nikaiuze.
He bwana, mjomba wangu, mambo si ndo hayo sasa, hayo ndo madiri yenyewe sasa. Wapi huko ananunua hizo laana, niende nikauze, yaani nikaziuze kabisa.
Ila mjomba wangu na wewe kwa upo serious kabisa, unataka ukauze laana zako. Embu acha ujinga basi, hamna sehemu wananunua laana. Nilikuwa nakupiga biti tu kama ulivyonipiga biti. Hapa nataka nikupe hilo wazo sasa ili tuone tunaishije siku ya leo.
Sawa kijana, si unanitania, unaniona mi siku hizi kama bibi yako. Haina shida, takutana, sisi ni people. Haya, lete hilo wazo sasa, na kusikiliza, njaa inazidi kunisumbua ujue.
Yaani hapa mjomba, inabidi mmoja azimie, ajifanye amezimia kabisa. Afu wenyewe si watakuja kuleta huduma ya kwanza. Wakileta huduma ya kwanza, kitaletwa chakula hapa kwa tutakula free. Yaani tunakula bure kabisa.
Yaani we mjomba, hilo wazo baya kabisa. Ujue mtu akizimia analetaga maji, hawaletagi chakula. Yaani huduma ya kwanza mtu aliyozimia ni maji na sio chakula ujue.
Basi kama na hiyo imeshindikana, wewe si mwanakwaya kule, yaani wewe si mwanakwaya, unaonaje hapa tu, yaani tuigize wewe uwe mchungaji kabisa, uanze kuhubiri humu ndani.
Yaani nianze kuhubiri mchungaji? Mi ni mwanakwaya, tofautisha kati ya mwanakwaya na mchungaji ni vitu viwili tofauti ujue. Yaani mi ni mwanakwaya, kazi yangu kuimba, afu kuna mchungaji kazi yake kuhubiri. Ni watu wawili tofauti ya kijana.
Shida sio kwa watu wawili tofauti. Hapa shida ni kujiongeza. Unatakiwa ujiongeze. Yaani unakuwa mchungaji, mimi nakuwa muumini wako. Tunaanza kuhubiri humu ndani haraka haraka tu.
Sawa kijana, kuhubiri mi naweza, na kuwa mchungaji, tunaanza kuhubiri. Yaani tunahubiri ili waje sasa. Yaani si tuwatafuta chakula, wewe unasema tu wachungaji, tuanze kushusha mahubiri humu ndani. Itakuwaje sasa kuhusu swala la kula?
Swala la kula si ndo linakuja hapo hapo. Si unajua siku zote mchungaji akiwa anahubiri, mwishoni watu wanatoa sadaka. Kwa watu wakishatoa sadaka kwa sababu ya mahubiri yetu sisi, ndo hela zenyewe hizo tunanunua chakula, hivyo tunaondoka tunakula kabisa na hela nyingine zinabaki. Mjomba jiongeze.